Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Utamu wa Shilole wawavuruga wana Dar es Salaam. Kama umfahamu vizuri Shilole, huwezi ukalitambua hili, lakini kwa wale wanaomfahamu vizuri watakubaliana na mimi kwamba ni kweli Shilole ni zaidi ya mwanamke. Shilole ni wale watoto wa kike ambao ukimpata haikupasi umwache, labda akuache yeye. Na ninasema hivi kwa tafiti nzito ambayo nimekuwa nikiifanya toka kipindi kirefu. Historia ya Shilole inarudi nyuma sana tokea kipindi hicho ambacho anadai ya kwamba alikuwa na mtu ambaye alikuwa ampendi, alikuwa amtaki, lakini akajikuta akimfosi kimapenzi. Hebu fikiria ni mwanaume gani ambaye amegundua kwamba huu ni utamu akaachia. Kitakachoendelea hapo, yuko radhi umwambie amebaka, uko radhi umwambie amefosi, yuko radhi hata kupata magonjwa yoyote, lakini apate utamu. Hilo swala likaa ni chukizo kubwa sana kwa dada yetu Shilole, lakini kwa jamaa ambaye amepata utamu kwake ilikuwa ni poa tu, kwa sababu alienjoy, mambo yakaenda. Tukiachana na huyo jamaa aliyemfosi Shilole kipindi hicho, Shilole bado mdogo kabisa, hajui chochote. Hebu twende kwa ndugu yetu mwingine anayefahamika kwa jina la Barnaba. Kwa mujibu wa Shilole mwenyewe, ashaidai ya kwamba malipo ya ada ya shule alikuwa anayafanya Barnaba mwenyewe. Mahitaji yote ya msingi kuhusiana na ye mwenyewe Shilole pamoja na watoto zake, Barnaba alikuwa yuko radhi kuyalipia. Hebu unganisha doti hapa. Utamu aliokuwa anaupata Barnaba akajikuta amevurugwa, haoni ugumu, chochote kinachotakiwa ye ni kutoa, akawa analipia ada pamoja na masuala mengine. Mwanaume yeyote kama hajaridhia sehemu kutoa hata shilingi 100 yake huwa inakuwa ngumu sana, lakini utamu akikolea iko radhi kutoa chochote hata kama hana. Movie yetu ilienda ikafika mpaka kwa Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda ilikuwa kama utani hivi, akaanza mapenzi hapa na pale kimya kimya, lakini wakati huo Shilole hakuwa tayari kuongea chochote kwamba yupo pamoja na Nuhu Mziwanda. Lakini Nuhu Mziwanda baada ya kunogewa na utamu akajikuta hili swala kilitangaza kwamba huyu ni mke wangu mtarajiwa na mambo mengine kama hayo. Na Nuhu Mziwanda kuishia hapo, akajichora hadi matatuu, akafanya vituko vya mwaka na jiji zima likatikisika. Kuna wale mashilawadu wazee wa kunyapia stori za watu, baadaye wakaja akaleta mikasa kwamba Nuhu Mziwanda anateseka, anapigwa, maisha yake magumu. Lakini hata hivyo Nuhu Mziwanda ilithibitika ya kwamba anapigwa, lakini hakuwa tayari kuliachia penzi. Hebu fikiria, mwanamke umpendi na anakupiga, unabakia vipi hapo? Kwa hiyo ina maana Nuhu Mziwanda alikuwa anakipata kila anachokitaka. Na wapo waliodai ya kwamba Nuhu Mziwanda ni mdogo, Nuhu Mziwanda hawaendani na Shilole. Lakini bado hiyo haikuwa njia ya kumfanya Nuhu Mziwanda aliachie lile penzi. Penzi lao likaanza kupata misukosuko mingi sana, wa kusema tafuta mdogo mdogo. Kweli ikafika kipindi Nuhu Mziwanda akaachana na Shilole, na haikuchukua muda na haikupita muda akaenda kutafuta mwanamke mdogo mdogo, mwanamke mbichi, mwanamke mwenyewe hajui chochote, inabidi umfundishe. Lakini pamoja na hayo yote hakuweza kudumu na ule mtoto wa kike. Tukasikia ndoa yao imevunjika, tukasikia mwanamke imeolewa sehemu nyingine, tukasikia Nuhu Mziwanda ule mwanamke ampendi. Sasa wewe mwenyewe unganisha doti hapa, kama penzi ni umri, Nuhu Mziwanda kwani asingeenda kufiti kwa binti mdogo mdogo? Binti umri wanaendana na masuala mengine kama hayo. Mapenzi akavunjika huku, na kabla hata hajavunjika tukasikia bado Nuhu Mziwanda akimnyapia Shilole. Watu wakabaki wametamaushwa. Hii ni nini sasa? Huku na huku, kama unavyojua Nuhu Mziwanda ni msanii na usanii wake ni usanii wa tija.
Watu wengi wanamfuatilia, hajakaa sawa, akaachia ngoma yake Jike Shupa. Ukisikiliza vizuri ule wimbo utagundua ya kwamba wimbo wote ulikuwa unamuhusu Shilole. Video vixen main character uhusika ukimwangalia haraka haraka ni kama Shilole. Na kuisha katika wimbo huo, akaendelea kutoa nyimbo nyingi tu ambazo nyimbo zote ukiziunganisha unagundua Nuhu Mziwanda bado anamuhitaji Shilole, lakini hatukuona sana Shilole akibabaika tena na mahusiano ya Nuhu Mziwanda. Na achia mbali kipindi hicho ameshashikilia kwa Uchebe Ustaz. Kwa mujibu wa Shilole mwenyewe pamoja na ndugu zake marafiki kama kina Baba Levo, washaidai ya kwamba Uchebe hana chochote, hana lolote, lakini waliamua kukaa naye ili maisha mengine yaendelee. Kwa Uchebe na umaskini wake kumpata Shilole ikawa ni faraja katika maisha. Uchebe akajikuta anasahau yale yote aliyopita, akimkamata Shilole ili safari yake ya mapenzi iishie pale. Lakini hata hivyo visa vya hapa na pale havikusita, vikaibuka na matatizo mengine yakaendelea. Mwanzo tulihisi ya kwamba Shilole na Uchebe wanaishi maisha mazuri, maisha ambayo kila mtu inampasa akajifunze kupitia wao, lakini kumbe sivyo. Ndani ya nyumba Uchebe kawa bondia, anamtandika kweli Shilole, na Shilole kupigwa hataki, kwa sababu kama pesa anajua kutafuta, anajiamini ni mtu mzima, ukimweleza ataelewa. Kupigana huko kulipozidi, Shilole ikabidi aweke wazi na kuamua kuvunja mahusiano yao. Hata hivyo, kipindi chote hicho katika kuvunjika kwa mahusiano yao, bado Uchebe alionekana na tamani warudiane, wasahau yote yaliyopita, wagange yajayo. Sasa cha kushangaza, kipindi hicho hicho wakati Uchebe anagombana na Shilole, Nuhu Mziwanda akaibuka akaanza kuongea hili na lile, akaanza kujinasibu ya kwamba kile ambacho Uchebe amekifanya sio fair, akionyesha kwamba yeye ni mpole, ni gentleman ambaye anafahamu maisha ni nini na amejifunza kupitia makosa yote ambayo alikuwa akiyafanya. Wengi wakadhania ya kwamba labda, wengi wakaanza kudhania ya kwamba labda Shilole atarudi tena kwa Nuhu Mziwanda, lakini haikuwa hivyo. Kumbe kuna mtu mwingine anaendelea kunyapia zaidi. Uchebe alipozingua, haikupita muda, mtaalamu wa kupigapiga mapicha, mtaalamu wa editing, mtaalamu wa kuchezea sana kamera na kompyuta, akakamatia penzi jamaa anayefahamika kwa jina la Romi 3D. Wengi tulivyosikia habari za Romi 3D tulidhania ya kwamba yawezekana penzi lao ndo changa, yawezekana Shilole kaamua kumtafuta mtu mwingine kabisa ili kuwapotezea waliokuwa wanamsumbua. Lakini sasa kwa mujibu wa Romi 3D na Shilole mwenyewe ni kwamba hawa watu washaikuwa katika mapenzi kipindi hicho miaka 10 nyuma huko. Hili nalo linashangaza. Hivi inawezekana kweli mtu kadeti naye miaka 10 imepita bado kaendelea kumfikiria? Kikawaida tu watu wengi akideti na mtu siku 2 siku 3 anamkaushia, anaendelea na maisha mengine. Lakini hii ishu ya Romi 3D miaka 10 nyuma, leo hii kagundua kwamba Shilole hana mtu mwingine, akaamua kukaba fasta nafasi. Na sio tu kukaba, wazee wa kufukunyua fukunyua habari hakumwacha salama Romi 3D, ikabidi aujiwe. We ilikuwa vipi kipindi chote hicho? Unadai ya kwamba mlikuwa wapenzi, sasa ulikuwa wapi? Romi akaweka wazi, kipindi na mmiliki huyu binti nijitahidi kwa namna yangu, lakini tatizo pesa jamani. Kutokana pesa sina, nikajikuta nikimwachia mtoto mzuri, mtoto mtamu, wakaanza kumega washikaji wengine. Hata hivyo, kipindi chote hicho roho ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nalia na moyo wangu. Kwa hiyo nilivyopata hili gepu sitaliachia tena. Shilole atakuwa wangu wa kufa na kuzikana.
Ukianza kuifuatilia hii habari ni kama stori hivi ya kuhadisia, lakini kwa wale watu wanaomfuatilia vizuri Shilole, wanaomfahamu Shilole, watalithibitisha hili jambo kwamba ni kweli na lina ukweli ndani yake. Lakini hebu tufikirie pamoja, mbona mtaani kwetu kuna wanawake ambao hawaolewi? Kuna mwanamke unasikia mtu akitembea naye mara moja arudi tena, mpaka kuna jina nasikia wanaitwa wanadamu ya kunguni. Kwani wao wakoje? Binafsi yangu sifahamu sana masuala ya mapenzi, labda ningeweza kuwaelezea hawa watu. Mnavyosikia sikia tu mtu akienda naye kurudi tena ni mwiko. Kwa hiyo inabidi mtoto wa kike aanze kuhangaika kumtafuta huyo mtu ili arudi. Sasa hili sakata la ndugu yetu Shilole, mtu akihusika anatamani tena arudi. Huyu ndugu yetu Shilole ana nini? Swala la uchawi, utamu tu kama utamu, maufundi kitandani, kuna shule kapewa jinsi ya kuhendo wanaume, ama maswala ya nyama ya ulimi, anajua jinsi ya kumhendo mwanaume. Du, natamani sana siku moja mshikaji mmoja hapo katika hawa, aidha aliyopo au aliyepita, aongee chochote na si tujifunze ni vitu gani vya msingi ambavyo anavyo vinamfanya watu wengi wasitamani kuondoka bali kubaki. Akifanya hivyo atawasaidia hata wale dada zangu ambao wanaitwa wanadamu ya kunguni. Kumbe sio kweli masuala damu ya kunguni wala nini, ila ni uzembe mdogo mdogo ambao wamekuwa wakiufanya katika swala la mapenzi.